Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Meshack Shila Mwambogoro, mkazi wa kata ya Mlowo mkoani Songwe, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Mlowo, amekutwa amejinyonga katika kijiji cha Shaji, kata ya Mlangali, tarafa ya Iyula, wilayani Mbozi mkoani Songwe. Timu ya Kayuni Online TV tumefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Meshack na kuzungumza na mdogo wa marehemu ambapo alikuwa na haya ya kusema.
David Shila Mwambogoro, marehemu ni kaka yangu. Changamoto ya kifo chake ilikuwa ni masuala ya kibiashara. Jana tulikuwa naye Mbeya asubuhi, mnamo mida saa 7 tuliachana, kaja huku Mlowo. Baada ya mida saa 11 nilimpigia simu hakupokea. Saa 12 nilipiga simu nikaongea naye kidogo, akakata. Baada ya muda tena nilipiga simu muda wote haikupokea. Baada ya saa 1 kama na madakika hivi nikapigiwa simu kutoka CPU na mlinzi wa pale, akasema katibu amekuja hapa, ameacha gari hapa, amesema anaenda kuangalia mahindi akiwa ameshika kifungashio. Ndo baada ya kuniambia hivyo nilimpigia simu tena huyo ni mlinzi, akampigia mwenyekiti, nikasema mpigie mwenyekiti wa AMCOS. Mwenyekiti alivyopigiwa simu akakimbia haraka kwenda CPU, ndo wakaanza jitihada za kumtafuta. Walimtafuta mpaka saa 3 kama na nusu hivi ndo walifanikisha kumpata akiwa amejinyonga.
Labda hakuna ujumbe wowote aliyouacha,
Ujumbe ninao hapa.
labda umeandikwaje?
Ujumbe.
Uelezee
Ujumbe tu ametoa ni usia kwa mke wake na watoto wake na mashamba aliyo yaacha.
labda sasa katika huo ujumbe, labda kwa mlivyoona chanzo inaonekana nini?
Chanzo cha kifo ni nani? Ni biashara.
Biashara labda kwa namna gani? Yaani kwamba biashara labda alikuwa amedhulumiwa au ilikuwaje?
Yaani walivyopatana na jamaa kwamba wafanye biashara, alikuja akamgeuka, hakudhulumika.
Sawa, labda taratibu sasa za mazishi zikoje?
Nadhani mazishi ratiba yetu leo tutachimba kaburi na kuanza kulijenga. Kesho ndo mazishi kamili.
Aidha, tumefanikiwa kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe, Teopista Mallya, amekiri kupokea taarifa hiyo.
Taarifa ya tukio la kujinyonga kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Mlowo ambaye amefahamika kwa jina la Misheki Shila Mwambogolo, ana miaka 47, ni mwalimu. Inadaiwa kwamba tarehe 23 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 6 mchana katika benki ya CRDB Mbeya alitoa shilingi milioni 118 kwa ajili ya kununulia kahawa, na fedha hizi aliziweka kwenye akaunti ya bwana mmoja anaitwa Joseph Mhume wa Mbinga. Baada ya kutoa fedha hizo na kuziweka kwenye akaunti ya huyo bwana, walichukua magari kwa ajili ya kwenda kupakia hiyo kahawa, na huyu mwenyekiti wa hii kata huyu wa CCM alimtuma mdogo wake anaitwa David Shila aambatane na huyo bwana Joseph kwa ajili ya kwenda kupakia hizo kahawa. Lakini baada ya muda mfupi yule mdogo wake akamwambia kwamba huyu bwana amemtoroka. Kwa hiyo inaonekana kwamba hicho ndicho kilichopelekea huyu bwana kwenda kujinyonga, na hii iligunduliwa na bwana Mashaka Mwawa ambaye ni mwenyekiti wa AMCOS moja inaitwa Shimondo, ambao pia huyu marehemu alikuwa ni mwanachama wa hiyo AMCOS. Na sisi tumepata taarifa asubuhi ambapo RCO alikwenda kwenye eneo la tukio akakuta huyu bwana amejinyonga maeneo ya kijiji cha Shaji, kata ya Mlangali, ametumia kamba ya manila Ajili ya kujinyonga, na ameacha ujumbe unaosema kwamba familia yake imsamehe kwa hicho ambacho amekifanya, lakini sababu iliyopelekea ajinyonge ndio hii. Kwa sababu huyu aliyetajwa watu wanamfahamu na wanasema ni rafiki yake wa karibu sana, na kwa vile tumeshapata taarifa sahihi za majina yake na vitu vingine ambavyo vitatupelekea kumtafuta, basi tutatumia upelelezi wetu kuhakikisha kwamba anakamatwa ili naye tuweze kupata maelezo yake, tujue kilichojiri. Kama itajitokeza jinai, basi atafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Wito wangu kwa wananchi wa Songwe ni kwamba linapotokea tukio kama hilo, watoe taarifa polisi lifanyiwe kazi, kwa sababu inaonekana ni muda mfupi sana umefanyika na akachukua maamuzi ya haraka. Solution sio kujinyonga, ni kutoa taarifa polisi, kwa sababu tuko kwa ajili ya upelelezi, tuweze kurudisha mali zilizoibiwa, lakini pia kulinda uhai wa watu na mali zao.
Kwa niaba ya timu ya Kayuni Online TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huo.